Wa Tanzania walilia. Jana tena imerudia vile vile. Baadaye asubuhi Mungu akanipa neno. Akaniambia hulituma neno nalo huwaokoa na maangamizo yao. Hulituma neno, ulituma neno. Sasa nilikuwa sijaelewa ulituma neno ndo nini? Ulituma neno ndo nini? Wakati umekuja kwenye ibada nimesikiliza maombi ya kwanza wakati mnaomba. Roho Mtakatifu akanikumbusha tena. Amen. Ninachotaka leo tuombe kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Nataka tuombe kwa ajili ya Tanzania. Iko hivi, tuna maombi ambayo tunaweza tukaomba. Jambo la kwanza, kama ni mapenzi ya Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu yatatendeka na yatatimia, na hamna wa kuzuia. Lakini yatatendeka kwa namna ambayo wewe hupati madhara. Sio, umenipata mwanangu? Yanatendeka kwa namna ambayo wewe hupati madhara. Mbili, kama ni mpango ovu, mtu ametoa kafara, amenuiza ili watu wafe apate madaraka, hilo jambo tunaweza tukalirudisha lilikotoka na kafara zake zikampitia huyo huyo aliyezirudisha kwa jina la Yesu. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Mungu anapoleta jambo hulituma neno na neno hairudi bure, hulituma neno. Sasa nataka leo nikufundishe hulituma neno. Baada ya hapo tutaomba omba kwa nguvu mwanangu kwa ajili ya Tanzania. Omba kwa nguvu kwa jina la Yesu. Narudia tena, uombe kwa nguvu kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize. Ni taifa moja hilo hilo, kuna wenye haki alafu kuna waovu. Wenye haki wanapenda Mungu akitawala kwenye madaraka, akitawala maisha yetu. Alafu waovu pia nao kwa kuwa si wao wenyewe wanaomiliki, anamiliki shetani. Na shetani chakula chake ni damu. Umenielewa wanangu? Sawa sawa. Leo ni tarehe ngapi wanangu? 21. Tutaziombea hizo siku zilizobakia mpaka tunavuka mwaka. Tunakabiliana na kila kafara zilizoandaliwa. Tunakabiliana. Imeandikwa hulituma neno. Mwingine afikiria kama vile ni maneno fulani hivi. I want to show you. Ulituma neno, ulituma neno. Nasema ulituma neno. Hebu weka hilo andiko. Zaburi sura ya 107. Rakapasapa. Hebu sema katika jina la Yesu. Ulituma neno na kuokoa katika maangamizo yao. Ulituma neno na kuwaokoa katika maangamizo yao. 103 mstari wa 7 ngapi? Rakapasitili riamakapalabalabasapalabalabasapalababa. Neno alikuwa Mungu. Katika yeye neno alikuwa ni nani? Neno alikuwa ni nani? Neno alikuwa ni nani? Anaposema hulituma neno, anayetumwa hapo ni nani? Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe atushukie kwa nguvu zake Tanzania, asituache tuangamie. Haleluya. Ni kweli yako makusudi ambayo yanaenda kufanyika muda sio mrefu juu yetu Tanzania hapo. Ila namna yanavyokuja sasa, namna yanavyokuja kuna wengi wataenda kuumia. Sawa sawa nawe. Sasa nikaona kwenye yale maono niliona eti tuko wengi, alafu kama wengi kama tuwafahamiana wanatafuta kupiga risasi. Mimi niwe wanaenda nyumba kwa nyumba wanafyatua risasi. Eti nikasema sasa si uwezekano wa kunipiga upo, ila wanashindwa. Mwanangu, mabaya hayatanipata mimi, hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Hayampata familia ya Mungu. Amen. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Haya, tusome 1 2 3, Zaburi 107 mstari wa 20. 1 2 3. Hulituma neno lake. 1 2 3. Hulituma neno lake. 1 2 3. Hulituma neno lake. Ehe. Huwaponya. Rudia tena. Huwaponya. Na nini? Huwatoa katika maangamizo yao. Leo niliposoma, aliponiambia Roho Mtakatifu kasi sijalielewa. Hulituma neno lake. Baraka. Hulituma neno lake. Neno la Mungu ni nani? Kwa sababu huyu anatumwa manake ana masikio, anatumwa manake ana miguu, anatumwa manake ana macho. Neno la Mungu ni nani? Ulituma, ulituma. Mungu alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli toka Misri, alituma neno lake. Neno lake nani? Musa. Mungu alipotaka Neno lake nani? Yesu. Sasa leo ananiambia hulituma neno lake. Nikashituka, kumbe na mimi ndo neno lake nimetumwa mimi, ndo neno lake ndo mimi nimetumwa sasa. Sasa nafanyaje uliyetumwa? Kila aliyetumwa amepewa kinywa ambalo neno la Bwana linapitia kwenye hicho kinywa. Unanielewa mwanangu? Ulituma nini? Neno lake. Sema neno lake. Neno lake nani? Ni wewe Baraka. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, wakaziacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kilio chao na kuiponya nchi yao. Kumbe kuna watu waliotumwa walioitwa kwa jina lake, kama wakifanya baadhi ya vitu, yeye atasikia na kuiponya hiyo nchi. Wasipofanya, maangamizo wataendelea kulia na vilio kila mara. Mwanangu, leo utumwe katika jina la Yesu. Lile jambo ambalo Yesu alifanya taifa liokolewe, fanya kwa jina la Yesu. Kama unaweza kuomba rehema na toba, msamaha kwa ajili yao taifa liokolewe, fanya mwanangu. Ndio neno lake umetumwa. Haleluya. Ndio neno lake umetumwa. Twende 1 2 3. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa nani? Naye neno alikuwako kwa nani? Na wafundishaga siku zote, kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako miezi 9 ulikuwa wapi? Kabla Jordan hujaingia kwenye ile miezi 9 tumboni mwa mama yako ulikuwa wapi? Wewe Ayub Michael ulikuwa wapi? Kwa sababu nalikujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Kwa uliponijua uliniweka wapi? Nilikuwepo kwa Mungu ndani yake, nilikuwepo kwa Mungu ndani yake, nilikuwepo kwa Mungu ndani yake. Alitokea mtu kutoka mbinguni, ametumwa. Hebu tuendelee nikuonyesha hapo. Tuendelee nikuonyesha. 1 2 3. Huyo mwanzo alikuwako kwa nani? Huyo mwanzo alikuwako kwa nani? Ni neno au ni mtu? Ni neno au ni mtu? Ni mtu. Kwa hiyo neno ni mtu. Neno ndo Ayubu, neno ndo Jordan, neno ndo Michael, neno ndo wewe. Ulituma neno lake, ulituma neno lake na kuwaponya na huwatoa watu katika maangamizo. Ulituma neno lake. Neno lake nani? Musa, uko wapi Musa? Niko hapa Ijiti, njoo nikutume. Yesu uko wapi? Na Yesu akasema kama nilivyotumwa mimi nami nawatuma hivyo hivyo, kama Baba alivyonituma. Yesu ni neno lake Mungu, amekubali kutumwa na sisi tukawa neno lake, tumekubali kutumwa. Mwanangu, leo naenda kwa ajili ya Tanzania, naenda kwa ajili ya Tanzania, naenda kwa ajili ya Tanzania. Hebu sema nakwea, nakwea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mama, umenipata? Umenipata? Kumbe aliyeshajua kwamba ametumwa anaweza akaenda kwa ajili ya watoto wake. Ukishajua umetumwa, mimi mwanangu hataki kupata madhara yoyote. Kwa nini? Nimetumwa. Wewe ni neno, neno ulituma neno lake lipate kuokoa nini? Tuendelee hapo, 1 2 3, mstari wa 3. Rakapasapa. Vyote, hebu sema vyote vilifanyika kwa huyo huyo nani? Neno. Vyote vilifanyika kwa huyo huyo nani? Neno hapo nani? Mungu. Nani huyo? Kikawaida tungesema ni Yesu yani. Si ni Yesu? Si ni Yesu ndugu zangu? Haya twende. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari unaofuatia rakapa setete. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Hebu sema ndani yake ndimo ulimokuwa nini? I want to show you, nataka nikuoneshe kwamba ni Yesu peke yake. Baada ya hapo ana uzima. Angalia kilichofanyika. Yesu baada ya kutupa uzima, ule uzima akauacha ndani yetu, na sisi tuwape watu tena uzima. Hapo ndo panaponishangaza. Yesu amesamehe dhambi akiwa hapa hapa mjini, na baada ya hapo akasema, akatuvuvia akasema pokeeni Roho Mtakatifu, yeyote mtakayemuondolea dhambi muondolea. Kwa upako ule ule wa kusamehe watu dhambi katupa sisi. So kwa hiyo nani aokoe ulimwengu sasa? Ni wewe hapo. Sio umenipata? Manake yani Mungu anafanya sababu ambayo anaijua kabisa nikiacha hapo itanifungia magoli. Sawa sawa. Ndani yake ndimo ulimokuwamo nini? Uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nuru, nuru. Wewe ni nani? Nuru ya ulimwengu. Wewe ni nani? Kwani kwenye ulimwengu wanaishi miti? Wanaishi mabanzi? Sisimizi peke yao?
Watu wamo. Kwa hiyo pia wewe ni nini? Nuru ya ulimwengu. Hebu sema mimi nuru ya watu, nuru ya Watanzania, nuru ya Watanzania. Leo nataka kama wewe ni nuru, kuna kitu natakiwa ukifanye. Basi mwanangu, angaza kwa ajili ya nchi hii. Tuangaze kwa ajili ya nchi hii. Kila giza mahali popote, kila giza mahali popote. Mwanangu, Mungu haachilii jambo kwenu kama hamliwezi. Hii maono ameileta kwenu kwa sababu najua tukipambana, tukiomba hapa, liko jambo tutalifyatua kwa niaba ya taifa letu. Umeelewa mwanangu? Liko jambo leo tutalifyatua kwa niaba ya taifa letu. Aliyepanga kafara, aliyepanga mauaji, aliyepanga kupoteza, aliyepanga kuteka, aliyepanga kupotea, na agiza kama Bwana ishivyo. Damu ya Yesu ilikuja kwa wanaopotea ili wawe hai kwa jina la Yesu. Damu ya mwanakondoo ilikuja kwa wanaokufa ili wafufuliwe. Damu ya Yesu ilikuja kwa wanaolia ili wapate furaha. Na leo tena tunaamka kwa jina la Yesu. Hebu sema, napeleka neno la Bwana, napeleka neno la Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Si kama kuna mtu amenipata hapo. Naeleweka lakini naeleweka. Ndani yake ndimo ulikuwamo nini? Uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya nini? Nuru ya watu. Mstari unaofuatia angalia. Nayo nuru yang'aa wapi? Yang'aa wapi? Kila giza la Tanzania limewekwa na viongozi, limewekwa na watawala, limewekwa na wachawi na waganga. Haijalishi, anaweza kawa ni rais ila mchawi, anaweza kawa waziri lakini mchawi, anaweza kawa mbunge lakini mchawi, anaweza kawa shehe lakini mchawi, anaweza kawa mchungaji pia ni chawi vile vile. Usiangalie kwa sababu amevaa kola au suti, vyovyote vile awe giza, tunafanana, tunakabiliana naye vyovyote vile. Hebu sema tunamfuata kwa jina la Yesu. Nayo giza, giza, giza haitang'aa kwa jina la Yesu. Giza tunakuzimisha kwa jina la Yesu. Hebu sema nuru nang'aa, nang'aa, nang'aa kwenye giza lako, nang'aa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema leo nang'aa. Wala giza halikuliweza. Giza likufanyeje? Hebu sema wewe giza huniwezi. Sasa hii niende ndani kidogo nikuoneshe. Kuna mtu anafikiri ninaposema giza anawaza ndio kama ile anapofika jioni akaona tu kwamba kutolea ule weusi weusi ndio giza. Anzani ule weusi weusi ndio nini? Biblia inasema hivi, nanyi hapo zamani mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa yenu, tena mlikuwa giza. Kwa ukisema giza ni mtu. Ukisema giza ni nani? Sio ule weusi weusi unaoona kwenye mawingu yani, ni zaidi ya hapo ule weusi. Ninyi zamani mlikuwa nini? Giza. Ukumbe anaposema nuru, nuru hapo ni mtu tayari. Na anasema hiyo nuru naye, huyo nuru anang'aa gizani. Na huyo giza hakumweza. Hebu sema ewe giza, unishindi leo. Unishindi leo, wala uniwezi juu ya Tanzania katika jina la Yesu. Wangapi ni Warundi hapa? Hamna Mrundi. Wazanzibar? Sawa. Wangapi ni Wazambia? Wangapi ni Watanzania? Basi kama wewe ni Tanzania, wewe ni Mtanzania kweli, hii nchi inakuhusu. Kwa sababu unaitwa Mtanzania kama umezaliwa Tanzania, kama wewe ni mwananchi wa hiyo nchi. Sikiliza, nchi haitumiliki sisi, ndio tunaimiliki nchi. Narudia tena Baraka. Nchi haitumiliki sisi, ndio tunamiliki nchi. Ikitokea umewatoa wote wa Tanzania wote, hutaita tena Tanzania hii. Yaani ukachukua watu wa Mbeya wote Mbeya ukakokota ukawahamisha kule, ukawapeleka wakaenda Malawi. Hii haibaki inaitwa Tanzania. Ukiwatoa watu kwenye nchi haitwi tena Tanzania. Inaweza kuita hata hifadhi. Umenielewa? Unaweza kuita hata game reserve au msitu. Ila haitwi tena nini? Nchi. Nchi inaitwa kwa sababu kuna watu. Mmenielewa wanangu? Sawa sawa. Sawa sawa. Kila giza leo linaondoka kwenye taifa letu. Tunasafiri mpaka Ikulu, tunashindana hilo giza. Tunasafiri mpaka bungeni, tunashindana hilo giza. Tunasafiri mpaka Dodoma leo, tunashindana hilo giza. Tunaenda Dar es Salaam, tunashindana hilo giza. Kwenye madaraja waliojenga, tunashindana hilo giza. Hebu sema na hilo giza haitatuweza kwa jina la Yesu. Haitatuweza kwa jina la Yesu. Haleluya. Mwanangu unanipata eh? Sasa nani yuko tayari tushindane hili giza? Hili giza ni dogo, halituwezi. Halituwezi.
Halituwezi. Giza hilo hilo unaloliacha ndio linalosumbua mmeo, ndio linalosumbua watoto. Kwa nini? Kama kuna mtawala juu Tanzania na anakumiliki wewe, akisema leo usitoke nje na hautoki, maana yake akiamua giza ndio liwe kwako litakuwepo, kwa sababu aliposema usitoke ndani hujatoka. Umenielewa? Sasa leo niambie, hana mamlaka juu yako? Tayari anayo. Kama ni mamlaka ya giza, ndio giza sasa. Maana yake hata kama wewe ni nuru, anakulazimisha na wewe giza. Yaani wewe ambaye uko hai anakulazimisha na wewe ufe. Mwambie nimekataa kwa jina la Yesu. Nimefufuka toka mautini. Kuja uzimani kwa jina la Yesu. Sema nimefufuka mimi, nimetoka kaburini, nimetoka mautini. Kuja uzimani kwa jina la Yesu. Haleluya. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Twende. Twende. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Zamani ninyi mlikuwa nini? Kwa hapa giza ilikuwa ni mtu. Ninyi mlikuwa nini? Sio ule weusi weusi unaoona kwenye mawingu au umeone, ni zaidi ya hapo sasa. Maana nyingine ule weusi weusi ni mtu anaweza kauleta ukatokea hapo ukauonekana. Mmenipata wanangu? Hebu sema ewe giza na kukabili kwa jina la Yesu. Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Hebu sema nimekuwa nuru. Kumbe anayejaribu amuue ovyo, anadhani atamuua Michael, ni kwa sababu anajaribu kumuona kama giza. Mimi si giza. Mimi si giza. Anajaribu avae jicho la kukuona kama wewe giza ili akuweze. Mwambie mimi si giza. Mimi ni nuru nang'aa gizani kwa jina la Yesu. Wala giza haitaniweza, haitaniweza. Hebu sema haitaniweza. Giza lao la magonjwa haitaniweza. Giza lao la ajali haitaniweza. Giza lao wanaandaa ajali ili watupate kafara. Nasema hilo giza halitaweza. Rudia, haitaweza Mbeya, haitaweza mkoa wa Mbeya, haitaweza mkoa wa Dar es Salaam, haitaweza Dodoma, haitaweza Mwanza, haitaweza Shinyanga, haitaweza, haitaweza, haitaweza Tabora, haitaweza Singida, haitaweza Manyara, haitaweza Arusha, haitaweza Kilimanjaro, haitaweza Moshi, haitaweza Tanga, hapo haliwezi. Eria maka parababa shande kepe Pwani hawezi. Eria masaka parababa, eria masha parababa, ekapasa parababa, Mtwara hawezi, Imashapa Morogoro, ewe giza hawezi. Arakapa eria makapa Njombe, ewe giza la kufukuza. Imashanda parababa, eria maka parababa, eria masapa Singida, imashaka parababa, eria makapa, ewe giza, eria masha parababa hawezi hapo. Eria mashanda parababa, eria masaka parababa, imasha parababa, Iringa hawezi. Rasapa tata eria masaka Katavi, Sumbawanga, himashapa eria makaparababa, eria mama Kigoma, Shandoro sote Kagera, raba shaparababa. Sema giza, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Umenielewa mwanangu? Hili giza halitaweza, halitaweza, halitaweza katika jina la Yesu. Hebu tuendelee kidogo. Bali sasa, hebu sema bali sasa nimekuwa nuru katika Kristo. Enendeni kama watoto wa gani? Kama watoto gani? Kumbe kama kuna watoto wa nuru, niliwaonyesha kwamba pia kuna watoto wa nini? Wa giza. Giza ni mtu amezaa watoto wakaitwa watoto wa nani? Nuru ni mtu amezaa watoto wakaitwa nani? Watoto wa nuru. Kwa usichokielewa ni kwamba wote wana nywele, wana mwili, wengine wana masempere na wengine wana suti kuliko hata wewe. Wengine wanafunga na kizibao, mwingine anavaa na kanzu nzuri, ila ni mtoto wa giza. Sasa ni mtoto wa nini? Wa giza. Samahani, ukikereka ni wewe, lakini nataka nikusaidie. Mungu wakati anaumba mbingu na nchi alifanya mianga mikubwa miwili. Mwanga mmoja akafanya utawale mchana na mwingine utawale usiku. Sawa sawa? Sawa sawa. Akaliweka jua litawale mchana ili lionyeshe nuru, na akaweka mbalamwezi na nyota vitawale nini? Usiku. Kila nuru au giza lina maana yake. Ile nuru maana yake Mungu, lile giza maana yake shetani.
Ile nuru maana yake Mungu. Lile jua maana yake Mungu. Nyota hizo vimbala mwezi vinavyoangaza usiku maana yake shetani. Umenipata? Umenipata? Ndio maana kushindana kwetu si ni juu ya majeshi ya pepo wabaya wengi. Kwa nini? Unakuta jua ni moja ila vinyota nyota vingi. Vinyota nyota viko vingi, maana yake ni vidogo vidogo ila ni vingi ndio tunashindana navyo. Leo naagiza tuvipige kwa jina la Yesu. Hilo giza halitanishinda. Hilo giza halitanishinda. Mmenielewa wanangu? Sawa sawa. Sawa sawa. Ukiona mahali tunafika serikali inatuangusha hivi, ni kwa sababu kuna nuru ambayo haijajijua kama ilitakiwa iwe mahali, ila sasa ndio hivyo. Amen. Sema leo nalazimisha mapenzi ya Mungu yapenye mpaka Ikulu. Ile nuru ipenye mpaka Ikulu, ipenye mpaka Ikulu, ipenye mpaka Ikulu. Yaani ni vile hamjui tu. Ni vile hamjui tu. Wenzenu mpaka Ikulu wameweka na wachawi wachawi kule, kila siku anatambikiwa, kila siku anatambikiwa, kila siku anatambikiwa. Mnampea mshahara wa kutambikiwa. Leo naagiza kama Bwana ishivyo, matambiko yao leo ya hiyo giza leo laagiza yaharibiwe kwa jina la Yesu. Hebu sema yateketee matambiko yao, uchawi wao uteketee, nguvu zao ziteketee, mamlaka zao ziteketee. Hebu sema teketea kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana nikuonyeshe jambo. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa nuru, mlikuwa giza, lakini sasa tushageuka tuko nuru ya Mungu. Amen. Enendeni kama watoto wa nini? Rudi ile Yohana 1 sasa. Twende Yohana. Rakapasa palaba. Rakapasa palaba. Nayo nuru yang'aa wapi? Nuru yang'aa wapi? Nuru yang'aa wapi? Wala giza halikuliweza. Kila nuru iliyoko Tanzania na agiza leo ing'ae juu ya hilo giza lote. Giza Morogoro, na agiza nuru ing'ae kwa jina la Yesu. Nayo nuru yang'aa gizani. Kila giza lililowekwa Ikulu ya Tanzania, Dodoma pale, Chamwino pale, na agiza nuru ing'ae kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kwani nimemwona mama mmoja analalamika, anasema jamani, tangu apite marais uongozi tulikuwa tunanili ila sasa hivi kila mama analia, haoni haya. Ni nini? Utalia tu hivyo kwa nini? Tayari kuna giza liko mahali. Ni giza liko mahali. Mimi nikwambie jambo, itakuwa vile kama Bwana alivyoamuru. Giza halitatuweza, litaondoka Tanzania muda si mrefu. Muda si mrefu. Nasema litaondoka muda si mrefu. Uwe na subira. Twende mstari unaofuatia. Tusome wote 1 2 3. Palitokea mtu. Ni mtu. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Jina lake? Ametumwa kutoka kwa nani? Jina lake? Ametumwa kutoka nani? Unaongea ukweli? Baba yake Zakaria nani? Baba yake Yohana nani? Zakaria. Mama yake Elizabeth, sio? Asa unatuambiaje mtume kutoka kwa Mungu? Au tumesoma vibaya? Turudie 1 2 3. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa nani? Kutoka kwa nani? Kumbe inawezekana Jacob umetumwa kutoka kwa Mungu. Baraka umetumwa kutoka kwa Mungu. Mwanangu Mary umetumwa kutoka kwa Mungu. Jordan umetumwa kutoka kwa Mungu. Kumbe kuwa na baba yako au kuwa na mama yako haiondoi kule kutumwa kutoka kwa Mungu. Haiondoi mwanangu. Baba yangu ninaye ndio, na mama yangu ninaye ndio, lakini haiondoi kuwa nimetumwa kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Umenielewa? Halo? Hebu sema leo nimetumwa. Nimetumwa. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa nani? Utagundua pale neno la Mungu linaposema ulituma Neno lake sasa. Ulituma neno lake. Yaani Mungu ulituma neno lake Yohana huyo. Mungu ulituma neno lake. Si ndio ametuma kutoka kwa Mungu? Nani huyo? Yohana. Sina amenielewa? Mwanangu umenielewa? Umenielewa? Ulituma mtu. Ulituma neno lake. Ulituma neno lake. Neno lake nani? Yohana ndo ametumwa. Ametoka kwa Mungu. Kumbe nisikilize mwanangu. Mungu anapotaka kutuma lazima apate wa kumtuma. Anapotaka kutuma lazima apate wafanyeje? Neno la Mungu halikai kwenye taa. Neno la Mungu halikai kwenye boksi. Neno la Mungu halikai kwenye kompyuta. Neno la Mungu halikai kwenye Biblia, hicho kitabu haikai humo. Nani alikudanganya? Linakaa ndani ya mtu. Hebu sema ndani ya mtu. Na ndani yako mwanangu liko leo kwa jina la Yesu. Amekutuma kwa ajili ya Tanzania. Tunaenda kama aliyetumwa. Sema naenda kama aliyetumwa. Naenda kama aliyetumwa kwa jina la Yesu. Naenda kama aliyetumwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Si kama naongea na mwamba hapa moja. Ene mimi nimetumwa, ila nataka nimpate wawili tuliotumwa tufanye kazi. Unaona Yohana alitumwa ila kwa hakutoshea. Na Yesu tena akaja ametumwa ni mtu. Si umeelewa? Na yeye tena naona yeye naye akaona kama vile bado hajatoshea. Ikabidi atengeneze mpango na Michael atumwe na Jordan atumwe, atumwe wengi. Na wewe mwanangu leo kwa jina la Yesu amka. Haleluya. Si umenipata wewe? Nimetumwa kazi, nimetumwa biashara, nimetumwa ajira, nimetumwa Tanzania, nimetumwa haki Tanzania, na haki itazuka, itaizukia nchi kwa jina la Yesu. Watake wasitake, wajichane chane nyembe wasichane, warie wacheke, lazima haki itokee. Sema itatokea mara. Itakuwa vile vile kama Bwana alivyoamuru. Itakuwa vile vile. Haleluya. Twende mstari unaofuatia nikuoneshe. Haraka haraka sasa kuna mahali nataka nikuoneshe. Huyo alikuja kwa ushuhuda, sema alikuja kwa ushuhuda. Ila ushuhudie ile nuru. Asimamie ile nuru. Nuru tushaona nuru kazi yake ni ili ikang'ae kwenye hilo giza. Huyu mtu ametumwa asimamie nuru inayong'aa. Asimamie mwanangu. Na leo ndani yangu kuna hiyo nuru, nataka isimamie giza liondoke. Na giza lisimamie giza liondoke kwa jina la Yesu. Wow, rakapasete heri ya makapa. Sema kila giza Ikulu linaondoka kwa jina la Yesu. Kila giza Ikulu, kila giza Ikulu, Ikulu ya Tanzania linaondoka kwa jina la Yesu. Kila giza kwenye bunge la Tanzania linaondoka kwa jina la Yesu. Hebu sema ondoka. Ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. Usisahau kuwa giza ni mtu. Usisahau kuwa nuru ni mtu. Usisahau kuwa giza ni mtu. Usisahau kuwa giza ni mtu. Tunaposema giza liondoke Ikulu, kuna mtu anatakiwa atoke pale. Tunaposema bungeni ondoke, mtu anatakiwa atoke pale. Na giza katika jina la Yesu. Eria makapase pepe, eria masaka para mama, eria masapa. Palikuwa na mtu toka mbinguni, jina lake Ayubu. Eria masapa mama, jina lake Jordan, jina lake Yohana. Imasekepe ametuma kutoka kwa Mungu. Eria masapa ili aishuhudie ile nuru. Eria masapa baba, nimeleta ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda wa nuru, ushuhuda wa nuru. Eria masaka para mama, eria masapa mama, eria masanda kapa. Hebu sema katika jina la Yesu, nashuhudia nuru kwenye masomo yangu, nashuhudia nuru kwenye elimu yangu, nashuhudia nuru kwenye njia zangu, nashuhudia nuru kwenye biashara zangu, nashuhudia nuru kwenye taifa langu, nashuhudia nuru, nashuhudia nuru kwenye mkoa wangu, nashuhudia nuru. Hebu sema nuru inang'aa gizani, nuru inang'aa gizani, nuru inang'aa gizani kwa jina la Yesu. Haleluya. Rekepe setetete he. Eria mashandolo sotolo he. Eria makapala baba sotolo mandolo sotolo sotolo he. Eria mashandolo sotolo eria makapala baba sapa. Umetuma mwanangu, umetuma mwanangu, umetuma mwanangu, umetuma mwanangu, umetuma. Haleluya. Aliyetuma simama, sema amen. Piga kelele, sema tena amen. Piga kelele, sema amen. Tumetumwa Tanzania. Tumetumwa Tanzania. Tumetumwa Tanzania. Yohana akaona Kwenye ufunuo wake alipochukuliwa kwenye kisima cha Patmo, akaona sasa mbinguni wameingia maelfu elfu, mkutano mkubwa, maelfu elfu, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, mkutano ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu. Sasa nani atasababisha huo mkutano utimie vile vile kama Yohana alivyoona? Ni wewe mwanangu uliyetumwa, ni wewe mwanangu uliyetumwa. Ingia kwenye hiyo kabila lako la Wasafwa, ingia kwa Wandali, ingia kwa Wanyakyusa, ingia kwa Wahaya huko, ingia kwa Wasukuma huko, ingia kwa Wandae, ingia huko eria mashakapa, watu wa kila kabila. Leo tunawalazimisha giza liondoke kwao, nuru iwapate. Eria makapa sema na gari, na geuza, na geuza, na geuza, na geuza giza kuwa nuru kwa jina la Yesu. Giza kuwa nuru kwa jina la Yesu. Na geuza. Haleluya. Rakapasa para mama. Baraka leo geuza ni giza lako, geuza leo giza lako igeuke kuwa nuru. Rapasa pa eria mashabra mama. Epasa pa geuza makapara baba. Eria masepere na geuza ima la bashabra mama. Na geuza rakapasa na geuza rekepere eria makapara mama. Neno la Bwana ni taa ya njia zangu. Eria makapa mwangaza wa njia zangu. Eria mashabra mama. Kila giza kwenye njia yangu, na geuza, na geuza. Eria makapa iwe nuru, iwe nuru. Eria makapa. Mungu alipoiona giza, Mungu alipoliona giza juu ya maji, juu ya maji, hapo alipoziumba mbingu na nchi, akaamuza akasema iwe nuru. Rapashapa kila mahali penye giza sema iwe nuru. Eria makapa iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Eria makapa baba. Eria mashapa na geuza giza kuwa nuru. Ramashapa eria makapa na ng'aa kwenye hilo giza, na ng'aa shandorobo sotorobo. Eria makapa giza la magonjwa yao na geuza. Eria mashapa baba. Eria mashapa na geuza. Sema imekuwa. Haleluya. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye, wote wapate kuamini kwa yeye. Wanaamini nini? Kuwa pia na wao ni nuru. Wanaamini kuwa pia na wao ni nuru. Wanaamini kuwa pia na wao ni nuru. Mwanangu, amini leo tutaligeuza giza la Tanzania, tutaligeuza giza la Tanzania, tutaligeuza giza la Tanzania. Mauaji yaliyopangwa yatatokea, madhara yaliyopangwa yatatokea, kila baya mabaya yatatupata sisi, wala tolete hema yetu. Sema nakataa, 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 nakataa. Haleluya. Rakapa, mstari unaofuata rekepesete, mstari wa 8, rakapasapaha. Rakapasapa. Ehe, tusome moja mitatu. Huyo, hebu sema huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja aishuhudie nini? Ile nuru. Ndio maana tangu siku za huyu sasa aliyetumwa Yohana, kuanzia hapo kurudi nyuma hawana shida. Kutokea kwa Yohana kusonga mbele sasa, huu ufalme sasa hivi ni wenye nuru tu, walishajua walioamini mimi ni nuru wanaweza kuteka. Ni wale tu wanajua ni I have converting power, yani nina nguvu ya kubadilisha giza liwe nuru, nitembee. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa, eh? Na hiyo nguvu mwanangu uko nayo kwa jina la Yesu. Kinywa chako ni kinywa cha Bwana, moyo wako ni moyo wa Mungu, akili zako ni akili za Mungu, mawazo yako ni mawazo ya Mungu. Ukiongea wewe Mungu amezungumza, ukisema wewe Bwana amesema. Na leo iamuru hiyo giza, amuru hilo giza, amuru hilo giza. Sema ewe giza, ewe giza, ewe giza, na kuamuru uwe nuru kwa jina la Yesu. Rakapasetere riamaka mstari wa 9, rakapalababa ramandorobosotobo riamaka palababa shalababa riamasababa shalababa makapasa kapalababa. Hebu sema kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akiija katika ulimwengu. Kumbe kila mtu anayekuja kwenye ulimwengu anatiwa, yani anageuzwa kuwa nini? Nuru. Lini ulikuwa nuru? Nilipokuja tu, nilipokuja kulikuwa kuna nuru halisi. Aliyemsubiria Michael atokee amgeuze awe nuru, aendelee kama nuru. Maana yake ni marufuku kuishi kama giza, marufuku kutembea kama giza. Sema marufuku mimi, marufuku, marufuku kwa jina la Yesu. Sitatembea gizani kwa jina la Yesu. Sitatembea gizani kwa jina la Yesu. Rudia tena, nakataa.
Elia Makapa alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako, wala ulimwengu haukumtambua. Ndio kama hivi mwanangu, ukisema mimi ni nuru hawakutambui. Wanasema nao ni kama giza walivyo hivyo. Ndio maana wahangaika kukuroga roga. Nini? Kwa nini wanahangaika wingi kila mara kukuroga, kuroga biashara, kuroga kazi, walau wakutupie kwenye madeni? Kwa nini wanahangaika na uwe giza? Wanahangaika uwe giza. Hebu sema nimekataa kwa jina la Yesu. Siwi giza kwa jina la Yesu. Elia makapa, siwi giza. Silogwi na magonjwa yao, silogwi na upepo wao, silogwi na ajali zao. Hebu sema nimekataa kwa jina la Yesu. Nageuza giza lao iwe nuru katika jina la Yesu. Giza lao iwe nuru kwa jina la Yesu. Wamefungiwa hirizi, wamevalishwa mapete, wamevalishwa mawigi. Nageuza, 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 nageuza. Rakapashapa, elia masopo baba, elia masopo, nageuza iwe nuru kwa jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 11 sasa. Hey, hey. Hey. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Kuna watu walitakiwa wawe nuru, wakachagua kuwa giza. Nisikilize mwanangu, kila mganga wa kienyeji unayemwona alitakiwa awe nuru, kwa sababu tangu zamani walitakiwa wawe nuru, wasaidie ufalme wa Mungu, ila wamechagua kuwa giza. Kwa nini? Wana bwana wao huko wanayemtumikia. Wamechagua kuwa giza kwa sababu wana jamaa yao wanayomtumikia. Mimi naamuru hata kama wana bwana wao, hata kama wana mtu wao, hey, hey, hey. Nuru imeng'aa gizani kwa jina la Yesu. Nuru imeng'aa gizani. Sande kepesetete elia makapasapa. Sema nuru imeng'aa gizani. Kila anayedhani utakuwa giza amechelewa mno, amechelewa mno. Na safari hii Mungu anaijia Tanzania. Safari hii Mungu anaipata nchi yake. Safari hii Mungu anawaendea watu wake. Safari hii Mungu ameamua. Haleluya. Rakapasetete elia makapasetete. Mungu, imeandikwa hakika, hakika ajua Mungu anaweza mambo yote. Imeandikwa hakika yeye twajua kuwa Mungu anaweza mambo yote. Hakika twajua kuwa Mungu anaweza mambo yote, na ya kwamba makusudi yake hayazuiriki milele. Makusudi yake hayazuiriki. Alichokipanga Bwana kugeuza nchi iwe nuru, ameamua. Haleluya. Na yatatendeka vile vile. Haleluya. Bali wote waliompokea akiwemo Ayubu, bali wote waliompokea akiwemo Jordani, bali wote waliompokea akiwemo Michael, aliyompokea akiwemo Mikaeli, akiwemo Jordani, akiwemo Michael, akiwemo Mika, akiwemo Ayubu, akiwemo fulani, akiwemo Baraka. Aliwapa uwezo, wamepewa uwezo wa kugeuza kila giza lao kuwa nuru. Amewapa uwezo wa kugeuza kila giza lao kuwa nuru. Elia mashanda kapa, wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu ndio wale ambao ni watoto wa nuru. Watoto wa Mungu ndio wale walio watoto wa nuru. Mtoto wa nuru anageuza leo giza. Elia mashapara elia makapa, ndio wale waliaminia jina lake. Haleluya. Hebu sema nageuza hilo giza. Naligeuza hilo giza iwe nuru kwa jina la Yesu. Haleluya. Itajua lenyewe kama utadisapia utajua mwenyewe. Kama mtatoweka utajua mwenyewe. Ila sharti uwe nuru, sharti uwe nuru. Nasema sharti uwe nuru. Ndio sana. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Nimezaliwa kwa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu mimi nimeitwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Rakapaseterebe eria makapa. Naye neno, yule neno sasa tulianza naye. Yule neno anayetumwa, yule neno anaye jamani, raha si raha. Naye neno alifanyika mwili sasa. Sasa hivi amekuja amevaa na sura ya kiwira, sura ya kiura kabisa. Amevaa umbo la baba yake, nywele kama za baba, lakini ndio huyo huyo yumo humo sasa. Ameamua chague mwili kutokea Mbeya. Ameamua chague mwili, umezaliwa kutokea Kyela huko, amekuchukua sasa kwenye huo mwili. Naye neno akafanyika mwili, akavaa mwili, akazaliwa kama mwanadamu, akazaliwa kama mtu. Sikiliza, kuzaliwa kama mtu haiondoi wewe kuwa mwana wa Mungu, haiondoi wewe kutumwa kama mwana wa Mungu. Alikuwepo Lakini ni yule yule aliyetumwa, ni yule yule aliyetumwa. Na nimetumwa nifanye kazi moja, niishuhudie ile nuru, niisimamie nuru inayogeuza giza kuwa nuru. Rabashepe eriamakapasapa sema, nageuza kila giza, nageuza kila giza, nageuza kila giza kwenye maisha yangu iwe nuru, iwe nuru. Haleluya! Hey, hey. Kama kuna mtu anaona mambo yake yanageuka, pigia Yesu makofi mengi. Mimi hapa nishaanza kuona. Rakapasete eriamasotorosotoro eriamakapalabasababa ramaseke. Haleluya! Umenielewa? Umenipata mwanangu? Naye yule neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, akanyonya na yeye, akala chakula na yeye, akasoma digrii na yeye, akachota na maji, akabeba na akafanya biashara na yeye, lakini ametuma kutoka kwa Mungu. Ametuma kutoka Eliamasakapa, nimetuma ndo huyo huyo, ndo huyo huyo aliyetumwa. Mwanangu, haijalishi umevaa mwili, haijalishi huna suruali, haijalishi huna kitenge, haijalishi huna hela, haiondoi wewe kuwa umetumwa mwanangu, haiondoi wewe kuwa umetumwa mwanangu. Ni vile vile ndo ilivyo, ndivyo ile ndo ilivyo. Sema mimi ni nuru, ni nuru. Rakapasetere akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake wa mwana, utukufu kama wa mwana wa Mungu pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli, amejaa neema. Na wewe leo umejaa neema na kweli kwa jina la Yesu, kama vile alivyo na umejaa neema na kweli. Haleluya! Mambo unanipata lakini unanielewa mwanangu? Unanielewa? Aliyejaa neema na kweli. Wakamchukua siku moja wakampeleka juu ya kilima, ili juu ya ukigo wa kilima, ili wamdumbukishe kule ndani. Wakampeleka mpaka alipofika pale, yeye akapita katikati yao. Ni kweli mtanichukua mpaka kwenye kigo ya kilima, nimejaa neema na kweli, tapita katikati yenu. Lazima, lazima, lazima ulimwengu ugeuzwe kwa jina la Yesu. Kila giza la ulimwengu talihukumu leo iwe nuru, iwe nuru. Kila giza la ulimwengu leo nalihukumu iwe nuru, iwe nuru mwanangu. Yasiyowezekana kwa wanadamu wenye miili peke yao, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu walio giza, kwa Mungu yote ambao ni wana wa nuru, hey, inawezekana kwa jina la Yesu. Sema nageuza yote, nageuza yote mabaya walioandaa nayabatilisha, nayageuza, nayageuza, nageuza, nageuza. Eria makapa mipango miovu walio naigeuza, hebu sana geuza, nabatilisha mabaya waliyopanga juu yangu yawapate wao, yawapate wao. Sema yawarudie kwa spidi, yawarudie kwa kasi, yawapate na watoto wao na kizazi chao. Haleluya! Hey, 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 hey. Si kama umeielewa. Sasa turudi kwenye ile Zaburi nikuoneshe. Hapa anayetuma umemuelewa sasa? Umeanza kuelewa. Anayetuma akisema ulituma neno lake. Nani sasa hapa? Nani sasa hapa? Nani sasa hapa? Yeah. Nashukuru mimi mwanzo kunielewa vizuri. Ulituma neno lake. Ulituma neno lake. Ulituma neno lake. Neno lake. Neno lake. Wewe ukatakiwa uwe hapa kwa sababu kwenu ni mbinguni. Ila kwani uko hapa kwa sababu umetumwa hapa. Wini? Sio si mpitaji. Si unasafiri. Na unasema kuna mahali utakuwepo. Sasa kama unasafiri, kwani uko hapa? Hapa upo kwa sababu umetumwa. Umetumwa hapa. Lile ulilotumwa mashetani sasa yanashindana. Huyu jamaa sijui alichotumwa. Nisikilize, kumchelewesha mtu kujua alichotumwa haimaanishi kwamba hatajua tu. Saa imeshafika, tumejua kwa jina la Yesu. Saa imeshafika, haleluya. Wanajaribu, ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu wa dunia hii amezipofusha fikra za mtu ili asijue alichotumwa. Unakaa huko pale pale pale, nini unatafuta nini? Umesahau unatafuta nini nini? Kumbe majamaa ya ikiwa yanakuwa yanakizungusha hivi. Usione mimi nimeshaona, usema nimepewa macho. Nimejaa neema na kweli. Neema na kweli katika jina la Yesu. Kila nilichotumwa kitatimia vile vile. Amen. Sasa umenielewa mwanangu? Ehe, angalia sasa. Ulituma neno lake. Tusome 1 2 3. Sawa. Waponya Ehe. Rudia tena. Ehe. Anaituma nini? Na kule tulisema ndo wale waliaminio. Marko sura ya 16 anzia 17 nikuonesha. Wale waliaminio jina lake ndo wale wale. Sawa sawa mamba. Halo. Rakapasiti sema nimetumwa. Nimetumwa, nimetumwa, nimetumwa katika jina la Yesu. Eria makapo muona hapa ametumwa. Imashanda kapa ametumwa huyo. Eria masakapa, jichanganye wewe. Unayemuona hapa ametumwa. Jichanganye uingie kwenye barabara yake. Rakapaseti anaendeshwa na pumzi ya Mungu. Eria makapo muona hapa ametumwa. Ametumwa kwenye biashara, ametumwa kwenye kazi, ametumwa kwenye taifa. Ametumwa huyo. Rakapaseti. Eria mashanda kapa la wala mama. Haleluya. Twende. Na ishara hizi, soma 1 2 3. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Waliamini nini? Kwa wao ni nuru na watageuza nuru, watageuza giza liwe nuru. Waliamini hayo. Kwa nini? Hata aliyetumwa kutoka mbinguni alikuja ili ashuhudie ile nuru, asimamie watu, asimamie watu wawe na uwezo. Sikiliza mwanangu, Yohana alikuja, moja ya sababu iliyokuwa inamfanya abatize ni kuwasaidia na wengine wageuke kuwa hiyo nuru, wageuke kuwa hiyo nuru. Kwa nini? Yeye ni nuru na anawashuhudia nuru halisi, wageuke kila kumbe. Sasa nishageuzwa mwanangu kwa jina la Yesu. Na ishara hizi, twende 1 2 3. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ehe, kwa jina langu watatoa pepo. Watafanya nini? Watafanya nini? Watafanya nini? Hapa sio mtume anayetoa pepo sasa. Sio mchungaji anayetoa pepo. Sio paroko peke yake sio anayetoa pepo. Hapa ni yeye anayeamini tu. Kila nuru lazima pepo itoke. Kila nuru mwanangu, pepo kwenye biashara, pepo kwenye kazi, pepo kwa wanao, pepo area makapepo, sema ondoka, ondoka. Ondoka kwa jina la Yesu. Umenielewa mwanangu? Hata kama ni mume wako amerogwa, kwa ishara hizi, kila pepo itaondoka kwa jina la Yesu. Sema pepo lolote, pepo lolote ndani ya mtu, ndani ya vitu, pepo lolote ndani ya chochote, na agiza hama hapa, toka kwa jina la Yesu, na kutoa, hebu na kutoa, na kutoa, na kutoa. Kwa hiyo kama kuna pepo yuko Ikulu leo namtoa. Hehe. Wao waaminio ishara hizi zitafuatana wao, kwa jina langu watatoa pepo. Pepo uliyekaa Ikulu leo na agiza utoke hapo, toka hapo, sema toka hapo, toka hapo. Rakapasete eria mashandoro bosotobo heria ba eria makapa. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Sema nasema leo kwa lugha mpya, zungumza hapo, waambie mashetani wanajua hiyo lugha. Hehehe, shande kepesete, lugha yetu mpya mamlaka tunaijua. Eria makapa, neno la Bwana ndio lugha yetu. Ima shande kepesetete eria makapa na mama eria masetere. Sema toka, toka kwa jina la Yesu. Twende mtano 18. Watashika nyoka. Kumbe wale wale nyoka watu wanaowaogopa, wana wa nuru. Siogopi nyoka. Wewe njoo, ulimfuata Hawa kwenye Edeni ukamfanyia fanyia vyako unavyojua, ila njoo sasa hivi na kushika mazima mazima na kuponda na kichwa chako, niana kuponda, nimekushika. Sema nawashika, nashika nyoka wao, nashika nyoka wao waliowekwa Ikulu, nashika nyoka wao waliowekwa Ikulu hapo, nashika nyoka wao waliowekwa bungeni, nashika nyoka wao. Eria mashanda kapala mama, eria maseke perere, eria mashamana mama. Usichokijua kila mkoa una ofisi za Ikulu. Kila mkoa una ofisi za Ikulu, kila mkoa. Wanafikiri Samia akijaga huko anafikia hapa. Anafikia hapa. Ana ofisi hapa. Sawa sawa mwanangu? Umeelewa? Hizo ofisi zao zote kila mikoa wameweka majoka mle ndani. Ewe joka, tunakukamata na kukamata. Hebu sema nakukamata ewe joka. Wewe nakukamata ewe joka. Rakapasata. Watashika nyoka, hata wakinywa.
Kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa kwa jina la Yesu. Elia mashaka para mama, tukinywa vya kufisha. Najua idara ya maji, maji ni nyinyi mnao ya control. Kama kuna joka kwenye idara ya maji, hata uweke sumu hatufi sisi tumeamua. Rakapasete Elia makapara mama, sema tutakunywa cha kufisha, hatutakufa kabisa. Na nitaweka mikono yao. Wataweka sasa mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Ndio pale anaposema ulituma neno na kuwaponya. Unawaponyaje? Kaliweke mikono. Hilo neno lake ni Michael. Akiweka mkono pa. Ndio hivyo umeshapona sasa. Sawa sawa? Sawa sawa? Hebu sema katika jina la Yesu, napeleka afya. Napeleka afya kwa Watanzania wote. Napeleka afya kwa Watanzania wote. Napeleka afya kwa ndugu zangu wa kiume na wa kike. Napeleka afya, napeleka afya, napeleka afya, napeleka afya. Elia mashanda kapa, napeleka afya kwa baba zangu, napeleka afya. Ehe, rakapashatata. Elia masotelebe, elia mashanda kapa mama. Rapa setetete, elia masendebelebe kepelebe, elia masotelebe soto, rakapa tatata, elia mashapa. Hebu sema napeleka afya, napeleka afya kwa jina la Yesu. Ulituma neno lake, mimi nimetumwa, nimetumwa. Elia mashama kapa mama, elia masekepelebe, elia mashendebelebe, elia masepelebe kwa jina la Yesu. Haleluya. Sawa, mtu ananipata? Umeelewa? Isaya 55. Weka mstari wa 11 nikuonyesha hapa. Hebu sema nimetumwa leo. Neno la Bwana. Nimetumwa leo kama neno la Bwana. Yaani nalazimika niseme kama neno la Bwana. Yaani kwamba nimetumwa kama, nalazimika niseme ili walau nijaribu kuona kama unaweza ukalielewa. Ila aliyenielewa kabisa angesema mimi neno la Bwana nimetumwa. Mimi neno la Bwana nimetumwa. Mimi neno la Bwana. Mimi neno la Bwana. Mimi neno la Bwana. Hey. Rasa paradisiti riamaka. Aliyetumwa mwanangu, kuna aliyemtuma. Unataka kushindana mimi, shindana Yehova, makao makuu iliyonituma, shindana nayo. Elia makapa, ushindane. Aliyenituma siyafanyi mapenzi yangu mimi, bali yeye aliyenipeleka. Nimepelekwa na Bwana. Elia masaka para mama, nimepelekwa na Bwana. Rasotopo rakapasete. Sema nimepelekwa na Bwana. Elia mashamakapa. Haleluya. Twende. Ndivyo litakavyokuwa neno langu, ambaye ndo mimi sasa. Ndivyo litakavyokuwa nini? Neno langu. Simbe, wewe neno la Bwana, wewe neno la Bwana, wewe neno la Bwana. Wewe neno la Bwana. Wewe ndo Mathayo inayotembea. Wewe ndo Luka yenyewe inayotembea. Wewe ndo Matendo ya Mitume yenyewe inayozungumzwa. Wewe ndo neno la Bwana. Na aliweka neno lako ndani yangu. Na neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu. Mathayo iwe ndani yako, wewe ndio Mathayo yenyewe. Wewe ndio Isaya mwenyewe. Yaani wewe neno la Bwana likae kwa wingi ndani yenu. Sawa sawa? Halo? Na Mungu uliangalia neno lake. Uliangalia neno lake. Uliangalia neno lake. Kumbe kila ambaye amegeuka kuwa neno la Mungu anaangaliwa na Mungu. Macho ya Bwana yako pamoja naye. Njia za Bwana ziko pamoja naye. Leo mimi neno la Bwana, na wewe mwanangu neno la Bwana. Rakapasete. Hebu sema neno la Bwana zungumza. Neno la Bwana ongea. Neno la Bwana zungumza. Neno la Bwana ongea. Haleluya. Umenielewa mama? Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Litokalo katika kinywa changu. Michael, ulitoka wapi? Kwenye kinywa cha Mungu wewe. Mungu ulitoka kwenye kinywa cha Mungu. Unajuaje kwenye kinywa cha Mungu? Mungu akamuumba Adamu. Alipoumba Adamu, wa kwanza akaumba udongo, baadaye akampulizia kutoka puani mwake, akapulizia. Anapuliza toka wapi? Kwenye kinywa. Kinywa. Wewe unapopulizia unapulizia inatokea wapi? Kwenye kinywa cha Bwana. Pumzi kutokea kwenye kinywa cha Bwana ikaingia kwenye ile lidongo. Ikaingia kwenye ile lidongo. Sasa aliyetumwa, mimi neno lake nimetumwa. Nimetumwa kutoka kwenye kinywa cha Bwana, nimetumwa. Litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure. Hutarudi kwa Mungu bure. Liko jambo umetumwa. Mavumbini wewe ulitoka, utarudi.
Naye Roho atamrudia Baba aliyemtoa. Hutarudi tena bure kule Michael, mpaka uyatimize yale makusudi uliyotumwa na Mungu. Leo yuko pamoja na wewe, uyatimize kwa jina la Yesu. Hey, wewe kama unadhani nitaishia njiani, ushachelewa. Mwenzako nishajua tayari, nishavuka tayari, nishashinda hiyo akili yako tayari. Niko juu sana kwa jina la Yesu. Nasema juu sana. Juu sana. Haleluya. Mambo nani? Rakapasitili. Michael lazima makusudi yatimie. Neno lilotumwa ndo Michael mwenyewe. Elia mashanda kapa. Ayubu mwenyewe ndo ametumwa neno lake basa te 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 te. Elia makapa baba. Elia masa para mama. Ewe mavumbi, ardhi huyu ni mavumbi, wa nje ni mavumbi, atamarudia mavumbi. Na wewe uliyetoka kwa Mungu, uliyetoka kwa Mungu umetumwa sasa uyatimize yale ya Mungu aliyokutuma. Haleluya. Hebu sema yatatimia leo. Kila giza ndani ya Tanzania lazima ligeuke kuwa nuru katika jina la Yesu. Lazima ligeuke kuwa nuru kwa jina la Yesu. Hebu sema nageuza, nageuza, nageuza. Na hii nchi ni tawala ya mwanakondoo. Hii nchi ni tawala ya mwanakondoo. Hii nchi sio falme ya giza. Hii sio falme ya giza. Ni swala la muda nazungumza leo, lakini Bwana amesema ulituma neno lake, ulituma neno lake. Nimeona neno lake linatumwa Ikulu. Nimeona neno lake linatumwa Ikulu ya Tanzania. Nimeona neno lake limetumwa Ikulu ya Tanzania. Wow! Sande kepesepe tokea Dar es Salaam, Ikulu Dar es Salaam, Ikulu Hera Makapa Dodoma Chamwino, Ikulu Raba Sepele Mbeya kwenu, Ikulu kila mahala. Naiona, naiona, naliona neno la Bwana limetumwa pale. Sema linaenda, linaenda. Rakapasapa. Ndivyo itakavyokuwa neno langu. Twende 1 2 3. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Litatimiza mapenzi yangu. Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Yale mambo ya kugeuza giza kuwa nuru litafanikiwa hapo. Yale mambo ya kugeuza giza kuwa nuru litafanikiwa hapo. Mwanangu sana, fanikiwa kwa jina la Yesu. Kila giza kwenye biashara yangu, giza kwa watoto wangu, giza kwenye familia yangu, giza kwenye elimu yangu, giza kwenye maisha yangu, nageuza na kugeuza hiyo giza, na kugeuza hiyo giza, na kugeuza hiyo giza uwe nuru. Haleluya. Rakapasititi riamakapalaba. Sima utanipata hapa sasa. Naona una revelation. Ilete. Tunaitaka. Leka pasaka palaba.
Haleluya. Nataka niongeze kitu na mimi kidogo hapa alafu pastor ataendelea hapa. Kwanza ameanza kudrive kutoka kwenye ulituma neno nalo huwa linawaponya. Na tukasema neno ni Mungu.
Sawa.
Kipande cha pili, peleka hiyo Zaburi. Kipande cha pili huwatoa kwenye maangamizo.
Sawa.
Maana yake hili neno linamshika mtu, linamtoa. Tunaelewana? Tukaje hulituma neno lake huwaponya.
Ponya.
Ushaelewa? Maana yake hili neno ni dawa.
Sawa. Sawa.
Ushaelewa? Achana na hii, ni kawaida. Huwatoa katika maangamizo.
Maangamizo yao.
Maana yake huwatoa, linambeba hivi. Haya. Tukirudi kwenye Yohana 1:14. Naye neno akaja kwetu, akafanyika mwili.
Mwili.
Maanake neno anapokuja huwa na kawaida ya kufanyika mwili.
Sawa.
Ushaelewa? Ushaelewa? So tunapoomba hapa, tunalituma neno. Na tukasema neno ni Mungu. Tukaja, mtanielewa tu. Tukaja tukaconnect, narudi hapa, usitoe hapa. Tukaja tukaconnect na ile Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu. Maana yake hapo automatic anapozungumza neno sio tu Mungu, ni wewe mwenyewe.
Mimi.
Kwa sababu Mungu si anakaa ndani yako.
Sawa.
Na kama Biblia ikasema, ukirudi nyuma hapa, nitarudi, tukirudi nyuma hapa mstari wa 12 hapa 13, anasema ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo.
Wesu.
Maana yake unapompokea Yesu tayari unakuwa automatic wewe ni neno. Ukisha kuwa neno, maana yake unaweza ukaamuru kitu chochote kikatokea.
Hey. Sawa.
Kwa sababu wote waliopokea aliwapa uwezo, naye neno akaja kwetu akafanyika mwili. Moja, akafanyika mwili.
Sawa.
Mbili, tukauona utukufu wake. Maana yake Akishafanyika mwili, chochote kile unachokitamka kinakuwa halisi kwa sababu tayari ni neno. Tushaelewana hapo hapo, watu wa Mungu. Kwa hiyo neno ni wewe.
Amen.
Unapotamka hivi ndio unabadilisha mambo. Rudi 55. Isaya 55:11. Isaya 55:11. Isaya 55:11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu la kwangu mimi Michael.
Sawa.
Mimi si Michael. Maanake Mungu si yuko ndani yangu. Kama Mungu yuko ndani yangu, maanake ndio mimi sasa. Haya, litokalo katika kinywa changu, kinywa changu, maneno ninayoongea, kinywa changu halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yake yote niliyoyatuma.
Mapenzi yangu.
Maanake nini? Hili neno huwa lina kawaida ya kubadilisha mambo mabaya kuwa mambo mema.
Amen.
Hili neno tunasema kulituma neno, maana tunapolituma neno, hili neno lina kawaida ya kubadilisha. Neno hili linaweza likabadilisha, linaweza kubadilisha vitu vibaya vikawa vizuri.
Sawa.
Neno hili linaweza likabadilisha changamoto kuwa faida, kwa sababu si neno.
Amen.
Palitokea na mtu kutoka mbinguni, jina lake alikuwa anaitwa Yohana. Huyu mtu alitumwa aje ashuhudie tu nuru, lakini pastor akawa anasema ya kwamba huyu mtu alizaliwa na Zakaria pamoja na Elizabeth. Sasa kama alizaliwa Zakaria pamoja na Elizabeth, lakini anasema alitumwa kutoka mbinguni. Maana yake nini? Wewe umetumwa kutoka mbinguni. Unaweza ukabadilisha changamoto kuwa fursa. Unaweza ukabadilisha maisha mabaya kuwa mema, kwa sababu wewe ni neno. Unaweza ukaamuru ugonjwa kuwa uzima. Unaweza ukaamuru chochote kile kibaya kikawa kizuri. Wewe ni neno. Haleluya.
Amen.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo kwenye kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza chochote kile tunachokiomba hapa, lazima kitatimia.
Sawa.
Haleluya, haleluya.
Umenielewa?
So tunaposema hivi, alipokuwa anasema hapa, kila mkoa kuna ikulu. Mimi nishawahi kutana na zama, niliendaga kuhubiri Kagera. Sasa nikapita sehemu moja, sijui kama hapa ndio ikulu. Kumbe bwana, nikaingia ikulu, nikakamata, nilipigishwa mazoezi sana, nilikuwa sijui maana yake nini. Tunapolituma neno, ile neno linaanza ikulu ya Mbeya hapa hapa.
Rekabasa.
Likishaanza kushambulia ikulu ya Mbeya, linaenda hadi kule juu.
Iliamaka. Iliamaka.
Naelewana watu wa Mungu? Tunalituma neno, linaingia kule, linabadilisha maneno yote yarudi bure.
Iliamaka. Iliamaka. Iliamaka.
Chochote kile tunachokituma hakifeli, lazima kitimie.
Iliamaka. Ngoja niende dipa. Ngoja niende dipa. Kuna mtu uzani anaposema ulituma neno liende Ikulu, yaani kama ni maneno tu yanaenda. Sio hivyo. Sio hivyo. Mungu alipotaka waokoe wana wa Israeli, alimwandaa Musa atakaenda azungumze kabisa na Farao. Anamwambia, oya, Mungu amesema waruhusu watu wangu waende. Hutaki, tuonane kesho. Ni mtu.
Yes.
Neno ni nani?
Ni mtu.
Kwa unaposema nalituma neno, Mungu anatengeneza muujiza, anamuinua mtu katikati yao. Anayesema na nasikia Mungu amesema twende hivi. Hamjataka, anajitenga alafu anakula kichapo. Ila ametokea katikati yao. Wewe sasa hivi hata kadi ya chama hauna. Hauna. Anataka mtume mtu aingie ndani ya CCM. Na lituma neno CCM, lile neno linageuka, linamtafuta baba mmoja, linaingia ndani yake. Anaamka yeye kama Mungu anasikia twende hivi. Mtamtafuta kumuua, haitawezekana. Kwa nini? Mpaka litimize mapenzi aliyoyatuma kama Bwana ishivyo. Haleluya. Umenielewa mwanangu? Ulituma neno. Ndio maana Mungu akitaka kukujibu wewe anatumia mtu. Wenye akili hatuoni mtu, naona ndio neno la Bwana limekuja kunihudumia. Umenielewa mwanangu? Nilipojuaga hayo mambo nikaachaga ile mambo ya kuwa unaabudu watu. Yaani ulikuwa na shida kubwa, imetokea kamuujiza, mara mtu siyemjua hukumtegemea kaja kakusaidia. Usiwe hii jamani, zamani zamani, ni neno la Bwana limekuja kukuhudumia. Mshukuru Mungu, mwambie asante Bwana Yesu. Sawa sawa mwanangu, usianze kumuinamia yule mwamba, kwa sababu neno linapotaka kutimiza mambo yake linaweza likaja hata kwa mwili wa kunguru. Je, kunguru naye utamuinamia?
Linaweza likaja kwa mtu ambaye ni kahaba kabisa, likaingia ndani ya Rahabu akawatendea mema akina Yakobo, akina Yesu Yakobo. Umenielewa mwanangu? Sawa sawa. Mungu akitaka kutenda jambo jema, wewe Mungu atakuzukia katika jina la Yesu. Haleluya. Umeelewa sasa? Nani amenielewa mpaka hapo? Sasa nisome andiko la mwisho alafu twende sasa tulitume neno. Amsha mtu bungeni, amsha mtu Ikulu, amsha mtu, apatikane mtu katika nyumba atakayeangusha miungu ya bahari. Mungu alipotaka kuiangusha miungu ya Israeli iliyofanya umaskini wakati wa Gideon, alimwamsha Gideon atakayeiangusha miungu ya bahari baba yake iliyowaletea umaskini miaka yote ya kutosha. Nisikilize mwanangu, umuoni baba yao analia umaskini, ila watoto na wazawa ndio wanaolia maisha magumu. Aliyeko pale amesababisha, ameweka miungu yao, ainuke mtu aiponde ponde, sema aiponde ponde miungu yao walioiweka.
Aiponde ponde.
Haleluya.
Yes.
Umenipata mwanangu? Twende sasa Yohana 17. Rakapasapa, na tutaomba. Amen. Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Rakapasiti. Ulituma neno, ulituma neno, ulituma neno. Yohana 17 anzia mstari wa 17. Ya capacity ria makabala anzia 19, 12. 12. 12, tuanze 12. Rakapasa palaba. Nilipokuwa nao, 1 2 3. Huyo neno sasa. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulionipa. Hebu sema naliwalinda kwa jina lako ulionipa. Jambo la kwanza la mtu aliyetumwa neno ni kulinda wenzie. Wanaokuhusu mwanangu walindwe kwa jina la Yesu. Ndio maana kwa kuwa Watanzania wananihusu, leo nataka tuwalinde, tuwalinde mipaka yote, walinde walio Kyela, walinde walio Bukoba, walinde walio Vinza huko Kigoma, walindwe kila mahali. Amen. Umenielewa? 1 2 3. Nilipokuwa pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa. Nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila sema ila yule mwana wa upotevu. Ili andiko lifanyeje? Kuna mwana wa upotevu yuko amekaa Ikulu pale, huyu lazima apotee. Huyu lazima apotee. Ni lazima ili andiko litimie, sio mimi, andiko litimie. Twende rakapase tetete eria makapa. 13. Na sasa naja kwako na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mstari wa 14. Mimi nimewapa nini? Neno lako. Kumbe na yeye alipewa. Sasa mimi nimewapa nini? Neno. Nimewapa nini? Na ulimwengu umewachukia. Wacha wakaze meno. Jikazeni viuno enyi mataifa, lakini Bwana atawasaga vipande vipande. Wacha mchukie chukie, kazeni na mioyo migumu, lakini Bwana atawasaga vipande vipande. Kwa hiyo amekupa neno lako, ulimwengu umefanyaje? Umewachukia. Unajua kwa nini wamewachukia? Kwa nini? Inajulikana lazima litimize mapenzi yake aliyotumwa. Wakishaona kwamba kutimia ni lazima, ulimwengu lazima uanze kuchukia. Wanaona ni hata degree ni lazima. Mwanangu kumaliza degree yako lazima. Mwanangu kumaliza degree yako ni lazima. Mwanangu kujenga mji wako ni lazima. Sema ni lazima. Haleluya. Rakapasetete. Kwa kuwa wao, hebu sema wao si wa ulimwengu huu, si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Tunachukia kwa nini? Hawa wana wapotevu wakituangalia hawatuoni kama sisi ni watu wa huu ulimwengu. Kwa hiyo lazima watuchukie. Pili, wakiaona mapenzi tuliyotumwa ni lazima yatimie. Sijatumwa bure, mwambie sijatumwa bure. Mwambie sijatumwa bure. Rakapasi tilibi. 15. Lama samala wakapala balaba. Elia mama, mimi si wa ulimwengu. Rudia tena, mimi si wa ulimwengu.
Mimi si wa ulimwengu huu. Chochote kinachotokana huu ulimwengu hakinihusu, si cha kwangu. Nasema mimi si wa ulimwengu huu. Magonjwa yanayotokana huu ulimwengu si ya kwangu. Matatizo mnayozalisha si ya kwangu. Pressure mnayozalisha si ya kwangu. Hebu sema hazinihusu. Hazinihusu. Haleluya. Waacha waroge wanavyoroga, wa ulimwengu ndiye anayerogwa, ila mimi sio. Hebu sema mimi sio. Mimi sio. Reka pase telebehe. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na yule mwovu. Yule anayetakiwa kutoka pale, yule anayetakiwa kutoka, walinde na walinde tu, ila yule anatakiwa atoke. Walinde na yule mwovu. Umenielewa mwanangu? Mungu akulinde na yule mwovu kwa jina la Yesu, ili yatimizwe yale mapenzi aliyekutuma, ulindwe kwa jina la Yesu. Leo nataka tuwalinde Watanzania wote, tulinde ndugu zetu walipo, tulinde familia zetu zilipo, tulinde watu wetu walipo katika jina la Yesu. Baba, uwalinde wote uliotupa. Wanaokuhusu Jordan walindwe mahali walipo, walio Arusha walindwe, walio Mbeya walindwe, walio Mara walindwe, walio Dar es Salaam walindwe, na agiza sema walindwe. Haleluya! Umenielewa mama? Watu wako walindwe, watoto wako. Uzuri ni kwamba hutembei na mtoto wako mgongoni kila mara, hutembei naye, sio? Si ndio? Mahali popote alipo alindwe. Sema alindwe, alindwe. Leo nawalinda mabinti zangu, mlindwe kwa jina la Yesu. Siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde, walinde. Sitaki watoe, kuwatoa sitaki. Wao walinde tu, alafu wafanye kazi yao. Kazi yao ni kugeuza kila giza la ulimwengu iwe nuru kwa jina la Yesu. Wao walinde tu kwenye hiyo issue. Sema nimelindwa kwa jina la Yesu. Nimelindwa kwa jina la Yesu. Rudia tena, nimelindwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwanangu, ulindwe na magonjwa yao, ulindwe na balaa zao, ulindwe na mikosi yao, ulindwe na uchawi wao. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha, silaha ya uchawi, silaha ya maneno, silaha ya fitina, silaha ya ubaya haitafanikiwa juu yako kwa jina la Yesu. Nasema haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Anayetuma majini amrudie, anayetuma magonjwa amrudie, anayetuma balaa imrudie, anayekutumia ubaya akurudie. Sema yamrudie yeye kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Hey, hey, hey. Mstari wa 16, rakapase telebe, nimelindwa mimi, rakapasa palaba riabasa pala mama. Wao si wa ulimwengu. Hebu sema wao si wa ulimwengu. Mi kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Rakapase telebe riamakapa, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo. Kama vile hapo sasa, twende 1 2 3. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni. Amekuwepo ulimwenguni au hajakuwepo? Yupo kwa kuwa ametokea au ulitumwa? Amekuwepo au hajakuwepo? Yupo kwa kuwa alijitakia wewe au alitumwa? Kama vile alivyotumwa. Kumbe kila aliyetumwa neno la Mungu, kila aliyetumwa neno la Mungu, kila aliyetumwa neno la Mungu. Na wewe ukiona Jordan umeaminiwa kutumwa, basi ujue wewe ni neno la Mungu, kwa sababu kinachotumwa ni neno la Mungu. Neno lake ndio linalotumwa. Hebu sema mimi nimetumwa kama neno lake, nimetumwa kama neno lake. Aliyekuwa anatafuta kichwa cha somo ndio hiyo, nimetumwa kama neno lake. Hebu sema nimetumwa kama neno lake. Na ubaya ni kwamba hata kichwa cha somo hatukupi wewe, ndio umetumwa kama neno lake. Mwambie nimetumwa kama neno lake. Haleluya. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni. Tusome wote, kama vile ulivyonituma mimi. 1 2 3. Ongeza sauti yako mwanangu. Ulimwenguni. Nami vivyo hivyo naliwatuma hao. 1 2 3, rudie. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Wewe pia umetumwa mwanangu. Kumbe una sifa za neno la Mungu. Umetumwa. Umetumwa. Hebu aliyesema anayejua ametumwa, piga sema nimetumwa mimi. Nimetumwa, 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 rakapasata, nimetumwa, ekepesete, nimetumwa. Kila aliyetumwa amelindwa.
Kila aliyetumwa amelindwa. Rais hawezi kukutuma wewe balozi asikupelekee ulinzi. Lazima kila aliyetumwa amelindwa. Hebu sema nimelindwa na mimi, nimelindwa rakapasetete, nimelindwa kwa nguvu za Mungu, heri ya makapa, nimelindwa kwa njia ya imani, nimelindwa. Hebu sema nimelindwa. Kama kuna mtu amenipata. Ehe, 18. Rapasetete. Na kwa ajili yao niliowatuma sasa, kwa ajili yao waliotumwa, kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe. Yaani ameamua awe kafara ya ulinzi wa kwa ajili yangu. Kuna kafara yangu tayari ishatolewa, tambiko la ulinzi wangu lipo tayari kwa ajili yangu, tambiko la ulinzi wangu lipo tayari. Hafi mtu mpaka atimize makusudi yake, hafi mtu mpaka atimize. Sema sifi leo wala kesho, mpaka nitimize makusudi yangu. Sema tena, sifi mimi mpaka nitimize makusudi yangu. Na kafara yangu imeshatolewa, kafara yangu imeshatolewa. Mwanangu umelindwa kwa jina la Yesu. Elia mashaka palamama, Elia masapa, kafara ya ulinzi wangu ipo tayari. Nakumbuka jamaa yangu, kaka yangu mmoja wa damu aliwahi kunichinja chinja chale, ananiambia nakuwekea ulinzi ukienda kwenye masomo shule usirogwe. Kumbe ni uongo uongo. Nini? Anajaribu kumwaga damu mahali mahali ili aweke ulinzi, kumbe kafara yangu ishatolewa. Kuna mtu aliyemwaga damu akaweka kafara yangu imara. Hebu sema nimelindwa kwa jina la Yesu. Ili na hao watakaswe katika kweli, watakaswe katika kweli. Umenipata mwanangu? Kuna mtu ashajiweka wakfu kwa ajili yangu ili mimi nitakaswe, nitakaswe katika kweli, nitakaswe katika kweli, nitakaswe. Sema nimewekwa wakfu. Amejiweka wakfu kwa ajili yangu, nitakaswe katika kweli. Haleluya! Piga kelele, sema nimetumwa kwa jina la Yesu, nimetumwa kwa jina la Yesu. Kila aliyetumwa kuna kafara aliyowekewa tayari. Na wewe umetumwa kwa jina la Yesu, umetumwa kwa jina la Yesu. Wao wanataja magari yao, wanataja farasi wao, wanataja nguvu zao, wanataja jeshi lao. Mimi nalitaja jina la Bwana majeshi ambayo nimetumwa kwa hilo. Mimi nalitaja jina la Bwana majeshi ambayo nimetumwa kwao. Wananijia na mikuki, wananijia kwa fumo, wanakuja kwa mapanga, wanakuja kwa bunduki. Mimi nakuja kwa jina la Bwana majeshi ambayo nimetumwa kwao. Sema nakuja, nakuja, nakuja. Haleluya. Rekapase telebelebe hetelebe ria makapala mama. Hebu simama sasa. Ria mashakapala mama, simama. Ria makapala mama. Ekapasotolobo sotolobo. Ria makapa. Anza kusambaa, sambaa, sambaa mwanangu, sambaa. Umetumwa rekapasapa. Wewe ndio neno lako umetumwa. Ria mashakapala mama. Ria masetelebelebe kepelebe. Ria masotolobo soto. Rema shandolobo sotolobo. Ria makapa. Twende anza kuomba. Ima shamana makapala mama. Ria masoto rekepe. Ria masapala mama. Ima laba mama. Ria masoto sotolobo. Rama mama shapala mama. Ria mama mama.
Rekata ya mandiri bo shantaraba karamantere kiteria mande rekata ya mama mama.